Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii, naitwa Anna Claire Shija. Karibu kwenye video ya leo. Nataka kuongelea kuhusiana na namna ambavyo katika kutafuta mafanikio unatakiwa ujiandae, unatakiwa uwe tayari, unatakiwa uwe umejiweka katika namna ambayo itakuwezesha hata kuweza kusaidika. Kuna msemo unasema lifti humkuta yule ambaye tayari yuko njiani. Sasa wewe unataka upewe lifti kwenye mambo yako ya kimaisha ili uweze kupiga hatua, lakini ndani hutoki, ila unatarajia lifti ije ikukute. Lifti maana yake ni nini? Lifti maana yake ni wale watu ambao wanaweza kukusaidia, kukushika mkono, aidha kwa kukurecommend. Maana sio kila mtu lazima yeye mwenyewe ndio afanye moja kwa moja. Kuna mtu mwingine anaweza kakusaidia ukapata kazi kwa kule kuaminika kwake, akasema neno chanya juu yako na wewe ukaweza kupata kusaidika, kupata nafasi sehemu aidha ya kuajiriwa ama ukapewa tenda ya kuweza kufanya kazi fulani na ukaweza kupata kipato kupitia tenda hiyo, au kupitia recommendation yake ukaweza kuaminika kufanya jambo fulani ambalo litakupa manufaa. Inawezekana sio ya kipesa, lakini manufaa yatakozidi kulijenga jina lako na kukufanya uweze kupata mafanikio zaidi. Lakini vile vile lift maana yake ni kwamba wewe unapohitaji mtu fulani aweke mkono wake katika kukusaidia wewe katika kukusukuma kimaisha. Maana kwenye haya maisha tunategemeana. Tunategemeana na sio mara zote utaweza kufanikisha mambo kwa uwezo wako wewe mwenyewe. Mara nyingine unahitaji watu wengine waweze kukusaidia. Sasa kwa mfano unataka mtu akusaidie kuweza kupata ajira, lakini ndugu yangu pengine umeishia darasa la 7, lakini unataka ajira ya mtu ambaye ana degree. Maanake ni kwamba ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kuwezekana. Ndio tunarudi pale, unapotaka lifti ni lazima uwe umetoka, lifti ikukute uko njiani, uwe umefanya maandalizi. Unataka kupata kazi nzuri itakayokuwezesha kuishi maisha mazuri, basi jitahidi kusoma kwa bidii. Unataka mtu aweze kukusaidia. Kwa mfano, kuna wengine wanapenda kufanya biashara lakini hawana mitaji. Sasa wewe unataka mtu akupe mtaji wakati hata wazo la biashara kwamba unataka kufanya biashara ya aina gani hujajisumbua kuliwaza, ila unataka mtaji wa biashara. Yaani wewe unachokijua tu ni kwamba mimi nataka kufanya biashara kwenye maisha yangu na sina mtaji. Ndio umeishia hapo hapo. Hutaki kuwaza kwamba unapoenda kumuomba mtu kukupa mtaji, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mzazi wako, ni lazima uwe umejipanga, ashawishike kwamba wewe kweli unamaanisha na uko serious na kile unachotaka kukifanya. Kwanza kwa kujua nini unachokitaka. Unataka kufanya biashara, biashara ya aina gani? Itahitaji mtaji kiasi gani? Utafanya katika maeneo gani? Hayo majibu yote unatakiwa uwe umejiandaa nayo ili uweze kupokea msaada unaohitaji. Hata yule ambaye unamuelezea huo uhitaji wako ataingiwa na amani kutaka kukusaidia kwa kuona kwamba hapa kweli kuna kitu. Hapa nikimsaidia huyu mtu kweli anaweza akafanya vizuri. Lakini kuna watu wengine mnashindwa kusaidika kwa sababu mnataka lifti ziwakute mkiwa mko nyumbani, mmepumzika, mko katika mazingira mazuri, hamna wasiwasi, mnatazama televisheni, Netflix na vitu kama hivyo, na mko mnashinda kwenye mitandao ya kijamii kutoka mtandao mmoja mpaka mtandao mwingine bila manufaa yoyote. Mnataka lifti iwakute mlipo. Mnataka mambo yawafuate pale mlipo. Mtu yoyote mwenye msemo mwingine unaoendana na huo ni kwamba mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Huwa napenda kusema kwa mfano vijana ambao wanatafuta ajira, Mtu ambaye anaamua kujitolea kufanya kazi katika ofisi fulani ana nafasi nzuri zaidi ya kuajiriwa katika ofisi hiyo pale nafasi zinapojitokeza kuliko yule ambaye ameamua kukaa nyumbani na anasubiri mpaka atakapopata ajira rasmi ndio aweze kuanza kazi. Huyu ambaye ameamua kujitolea ana advantage ya vitu viwili. Anapata nafasi ya kunetwork, kuongeza watu wanaofahamiana nao ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakamsaidia kuweza kufikia malengo yake ya kuweza kupata ajira. Inawezekana isiwe katika ofisi hiyo, lakini ikawa katika ofisi nyingine. Lakini pia kitu cha pili, ana gain experience ambayo itamsaidia kuweza kwenda kutekeleza majukumu yake hata katika sehemu nyingine ya kazi atakayokuwa ameipata kwa wakati ambao atakuwa ameipata. Lakini vitu hivi viwili, mtu huyu akikaa nyumbani na akasubiri mpaka siku atakayopata ajira rasmi, hataweza kuvipata, tofauti na ambaye ataamua kutoka na kwenda kuamua kutumia muda wake katika kujitolea sehemu fulani. Sasa katika haya yote niliyoyaeleza, kwa namna moja au nyingine yanahitaji ujasiri, yanahitaji kujituma, yanahitaji uwe determined, lakini pia yanahitaji uwe kweli unataka kuachieve kitu fulani. Siku zote huwa nasema mafanikio yanatokana na, yanaanza kwanza na nia ambayo mtu anakuwa nayo. Kuna watu wengine wanaridhika tu na mboga ya siku moja ambayo anakuwa ameitafuta kwa ajili ya familia yake, basi wanaweza kupata mlo na anakuwa ameridhika kabisa. Ndio maisha ambayo anaona na ndio ambayo ameridhika nayo. Kwa hiyo ukija kumwambia vitu vikubwa vikubwa huku vingine, anaona kama unampotezea muda, anaona kama yani haoni kile ambacho wewe unakiona. Kwa hiyo ikiwa nia yako ni kubaki kwenye maisha ya kawaida, ni kubaki kwenye uwezo wa kawaida, basi hutaona maana katika kuitafuta lifti ikukute ukiwa njiani. Lakini ikiwa una malengo makubwa, ikiwa unataka kupata mafanikio makubwa, ikiwa unataka kuishi maisha mazuri, ikiwa una ndoto kubwa ambazo unataka kuzifanikisha kwenye maisha yako, basi ni lazima uwe na determination ya kutosha kuhakikisha kwamba unaweza kuyafikia hayo malengo yako. Lakini kitu kingine, ukiachana na kuwa na determination, ni lazima ujue nini unataka. Lazima uwe crystal clear juu ya nini unataka katika maisha yako. Unataka nini hasa? Kama hujui, hebu kaa chini siku moja, chukua peni na karatasi, anza kuandika vitu ambavyo unataka, viorodheshe tu. And then baadaye unaweza ukavinarrow down and ukapata vile vitu vikubwa zaidi ambavyo ndio ukaviweka kama malengo yako na ukavipa muda. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, wadogo zangu, naomba lifti zitukute tukiwa tuko njiani, ili pia tuweze kupunguza lawama kwa watu. Kuna mtu mwingine anakuletea lawama nyingi kweli kweli, na ndugu yangu ana uwezo, ana nafasi nzuri tu, lakini wala hanisaidii. Nina ndugu yangu hivi na hivi, ni mfanyabiashara mkubwa, lakini hata biashara kunipa mtaji na mimi niweze kufanya biashara hataki mimi nifanikiwe kama yeye. Lakini kumbe amekuchunguza, akakuangalia, akaona kwamba bado hujajitafuta na ukajua nini unachokitaka. Unataka tu upate huo mtaji. Anaona kabisa kwamba hata akikupa huo mtaji utaenda uuchezee na hautazaa kitu chochote cha maana, kwa sababu anaona bado hujajua nini unataka. Hajaona kwamba uko serious kweli kutaka mafanikio kutokana na mazungumzo yako pamoja na matendo yako yanayoonyesha uvivu, yanayoonyesha uzembe, yanayoonyesha kutotaka kujituma. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anataka kupoteza pesa zake. Utaanza kulaumu watu, lakini hujafanya maandalizi ya kutosha. Ebu hii bahati unaoitamani kukutana nayo, wale watu wema unaotamani waweze kukusaidia, hebu ninakuomba uanze kwanza kwa kuhakikisha unajiandaa vya kutosha. Ukishajiandaa vya kutosha, hiyo itakusaidia sana. Wale ambao wanataka kukupa lifti wawe na sababu za kuweza kukupa lifti, Wale wanaotaka kukusaidia waweze kuwa na sababu za kuweza kukusaidia na wasione kikwazo chochote katika kuweza kukusaidia. Naamini kwamba video hii itakuwa imeongeza thamani katika maisha yako na kuna kitu ambacho umejifunza. Tutaonana tena katika video inayofuata na nakutakia siku njema. Bye for now.